Mashemeji na makuzo wakikutana iko makosa. Tumefika hapa Kajiado leo kuanzisha rasmi safari ya Kasongo kwenda nyumbani. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani amezuia vijana kuoa? Nani amehangaisha wamama? Nani amehangaisha watoto? Nani ameteka vijana nyara? Nani amepiga viongozi tear gas? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mumeamua? Haki. Wacha nione wale wanasema Kasongo aende. Watu ya Kajiado East, sisi hatuna shida na Kasongo kama mtu binafsi. Tuko na shida na tabia yake ya kupora mali ya Kenya, ya kuuza kila kitu, ya kuleta ufisadi, ya kuua watoto, ya kuharibu masomo, ya kuhangaisha Wakenya. Hiyo ndio shida yetu na Kasongo. Sisi tunaomba mtupatie nafasi mwaka ujao. Huyu Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Riggy G mwenyewe, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo aende nyumbani. Si ndio mnataka? Si mnataka mtu mmoja ya kufukuza Kasongo? Wangapi wanasema tutoe kiongozi mmoja ya kufukuza Kasongo? Harambee! Pale kwetu mlimani tunasema ukiua nyoka unaua pamoja na mayai, kwa sababu ukiwacha mayai italeta tunyoka ingine kidogo, tutakuja kuuma wewe. Tunaua nyoka pamoja na wale watu wote wanatembea na Kasongo. Tukifukuza Kasongo waende nyumbani pamoja. Kama huyu mjumbe hapa anaitwa Mamai ni mtu ya Kasongo, si ni mtu ya Kasongo? Aende nyumbani asiende? Mamai ni one term, si one term? Mamai ni one term, si one term? Wale wanasema Mamai ni one term, nione. Wewe Mamai, wewe mheshimiwa Mamai, unaambia watu ya Kajiado East wafuate Kasongo. Kuna barabara Kasongo amejenga hapa? Ameweka maji, ameweka stima, kuna kazi Kasongo amefanya? Wewe Mamai unafuata tumbo yako kwa Kasongo. Wewe fuata tumbo yako kwa Kasongo, uondokee watu ya Kajiado East, watafute mjumbe mpya wa kuwafanyia kazi. Mamai aende asiende? Kuna ile mama mwingine, mama county anaitwa Lea, ni mtu ya Kasongo. Kuna kazi amefanya hapa? Kuna kazi amesaidia wamama? Huyu Lea pia ni mtu ya Kasongo, aende asiende? Ni one term, si one term? Kwa hivyo hapa tunatangaza Operation Fagia. Operation Fagia ni ya kufukuza Kasongo na wasaliti na watu yake, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Lea, Mamai, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Unajua pale mlimani nimekalia Kasongo ngumu, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nimemhangaisha, amekosa amani. Mliona mimi na yeye juzi Olokalau, nilimwangalia kwa macho nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo, wewe uliua Gen Z, wewe ni mdanganyifu. Akakunywa maji chupa 16 akitoa jasho. Kasongo akaishwe asihangaishwe? Kasongo akaishwe asihangaishwe? Pale nimefukuza wasaliti wote, nimemwachia ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ati ajaribu kumsaidia, lakini kibarua ni ngumu kwa Soprano. Anaongea na watu pale mlimani wanacheka, ati kujaribu kusaidia Kasongo. Anasimama na kusema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure?
Aende asiende? Tumekubaliana watu wetu, mtatafuta mjumbe mpya, Mamai aende. Nataka tukubaliane watu ya Isinya ya kwamba Mamai ni msaliti ya jamii ya Maa, amesaliti watu ya Kajiado East. Hakuna kazi amefanya, kazi yake ni kufuata Kasongo apate pesa yake kukula. Aende asiende? Wangapi wanasema Mamai ni one term? Bas, mimi nataka nimkaribishe kiongozi wetu Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Hebu nisalimie hivi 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 kwa hewa Isinya. Mimi nimekuja hapa kusikia kama nyinyi Isinya muko pamoja na sisi wengine katika taifa la Kenya. Na Isinya mnasema namna gani? Eti Isinya namna gani? Asante sana. Mimi kwa niaba ya viongozi wa Jubilee na wanachama wenzangu wa Jubilee ambao mko hapa nimewaona. Ninawashukuru. Tunasema mbele pamoja Jubilee. Tunashirikiana zote kwa upinzani na DCP na vyama vingine Wiper, DAPK, DP na wengine. Tunataka kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Hawa wenzetu ambao wako kwa serikali, na nyinyi nataka kuwaomba wananchi wa Isinya, Kajiado hii ndiyo sura hakika na kamili ya Kenya. Kila Mkenya kutoka pande zote za Kenya ako hapa Isinya. Ninawaomba tafadhali, kwanza tukae kwa amani na tukae kwa mapenzi, tupendane. Wakati wa siasa umefika, ndio tutafute viti. Nimekuja hapa na viongozi wenzangu wa Jubilee, akina Secretary General wetu Moitalel Ole Kenta ndio yule, akina Kores watajulishwa hapa na Manje na wengine. Sisi tunapendana na viongozi wale wengine wa DCP kama Mheshimiwa Zeki ni rafiki yangu sana. Tukae pamoja, tuzungumuze, tutafute njia ya kwenda mbele kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Ya mwisho, yale mambo ambayo yametuleta hapa wananchi. Sisi hatuzunguki hapa bure tu kupiga mdomo, tunaongea kwa sababu hakika kuna shida katika nchi yetu. Serikali imejiingiza kwa maneno ya ukora na uhuni, wanapiga watu wetu. Hali ya usalama imezorota, hali ya elimu yetu imefifia, hali ya afya imeenda chini. Tunataka kubadilisha nchi yetu ya Kenya, mupate uongozi wa kuheshimiwa na uongozi ambao utatoa maendeleo na manufaa kwa wananchi. Ni wangapi wanakubaliana na mimi kwamba tubadilishe serikali? Basi kubadilisha serikali ni kuchukua kadi, na tumesema, hata mimi nataka kudhibitisha hapa kwenu, mimi Fred Matiang'i niko kadi, na nyinyi je? Muko kadi? Muko tayari kufanya kazi ya muhimu? Hebu nionyeshe wale muko tayari kufanya kazi ya muhimu ya kubadilisha maendeleo. Ninajua tuko na safari ndefu na tuna viongozi hapa watazungumza. Wacha nimkaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Isinya hoye! Enda pogin Mulembe Muriega. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Isinya, muko one term? Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Kufanya Kasongo akuwe one term, lazima sote tuwe kadi. Sawa sawa? Kama una mtoto hapa Isinya amefikisha miaka 18, tafadhali mpeleke achukue kitambulisho. Mama ilinde mama wetu wote hata hapa Isinya. Sawa? Sitaki niseme mengi sana. Eti anawaletea kitu Nyota. Kuna pesa ya Nyota. Vijana wa Isinya mmepewa, lakini hata akileta mkule, hiyo ni pesa yenu. Sawa sawa?
Hata akuja na nyota, Kasongo ni one. Hata atupige tear gas, Kasongo ni one. Hata atupige risasi, ni one. Harambee! Harambee!
Anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Wazee wameenda pale kupeleka maombi, kulilia Mwenyezi Mungu akuwe na huruma na jamii. Wazee ya miaka 90, 95, ametuma polisi wamewapiga. Jamii imeleta shida. Sasa jana usiku ameita Wakorino, kujeni tuombe pamoja, nionekane niko pamoja na Wakikuyu kwa sababu mmekuja kunitembelea. Pale kwa gate kila mtu anapewa 3,000 akiingia. Unajua pale Kikuyuni hakuna kitu naweza fanya na Ruto sasa bila biashara. Hata maombi lazima alipe. Sasa watu walimalizana na yeye. Sasa hapo na Wakorino wanawadanganya. Ati oh, hili kijia anasema nyinyi wasaliti, si ndio? Hao watu wachache ni
One term, one term, aende wapi? Aende wapi? Your Excellencies,